J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Kuna issue nyinyi hamuielewi. Jemedari kwa nini anaibomoa Yanga? Nina mambo makuu mawili. Haya mambo tuombe uzima inshallah nitakuja kukuletea. Kwa nini Jemedari kila siku yeye ni kuipiga tu jiwe Yanga? Kila siku pap. Nitakuja nitakupa.
Lakini pia huwa anaisifiaga.
Nadra. Nadra sana.
Anafanyaga vizuri kwenye michuano ya kimataifa, anasifia.
Sikiliza. Yaani hata Yanga ishinde mchezo wa kimataifa, lakini Jemedari aseme kwamba naipongeza Yanga. Anakuambia naipongeza Gongowazi. Anaipongeza? Kuna chuki binafsi. Lakini waambie watazamaji wako na wasikilizaji wako, Jemedari ni mwanachama na ni shabiki halali wa klabu ya Yanga.
Kifungwa anaumia.
Vibaya mno. Mimi na mtu wake wa karibu ananipa hizi habari. Hakuna kitu ambacho kinamuumiza zaidi Jemedari kama kufungwa kwa Yanga.
Sasa Dosa, turudi hapo hapo kwenye pointi. Yanga bado hawajamlipa pesa zake Okrah, ni swala la muda mrefu. Hii haichafui image ya taasisi yenu?
Kila timu ikifikia hali kama hii inavurugika. Sio dhambi kudaiwa. Timu nyingi duniani zinadaiwa. Sio dhambi. Hata hao wanaosema kwamba hii inachafua nani image ya klabu, wao wenyewe wanadaiwa.
Watu wasema tena timu ya mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika.
Waende wakaisome Mamelodi, timu ya rais wa vilabu barani Afrika, achana na mwenyekiti. Timu ya rais. Waambie wanafungwa kila siku, waambie wanapigwa faini kila siku, na waambie pia wanafungiwa kwenye swala la kusajili. Wanashangaa kuwa mwenyekiti timu ya rais Motsepe mzee. Hizi changamoto zote zinapitia. Lakini lazima tuwakumbushe viongozi majukumu yao. Ifikie wakati huku tutoke. Ifikie wakati haya mambo tuachie Coastal Union, tuachie Tabora, tuachie Azam na tuachie na vitimu vingine vidogo vidogo.
Yanga mchezaji akitoka tu baada ya siku kadhaa unasikia anadai, mara Konkoni, tunamwona Augustine Okrah, tulimuona Bigirimana.
Dijana anadai Simba, Sawadogo anadai Simba. Mbona usemi unaona kwa Yanga tu mpaka kesho?
Ni mpaka leo.
Kwa sababu hivi sasa Simba haona pressure. Na ndio maana unaona pako.
Lakini hajabeba ubingwa misimu mingapi hapa mfululizo Yanga ambaye amechukua mitatu, lakini hatujasikia hizo habari zao.
Wewe uje kusikia kwamba Dijani ameenda kushtaki Simba FIFA?
Sikia, lakini sio mfululizo.
Ulisikia hujasikia? Dijani kaondoka lini Simba?
Ila msimu huu nimesikia mara mbili kwa Young Africans.
Dijani kaondoka lini Simba? Unasema muda mrefu. Ina maana inafika miaka 10. Si miaka miwili tu hii. Sawadogo kaondoka lini Simba? Kanuti kaondoka lini Simba? Acha na haya mambo.
Ila kati nakumbuka tulifanya interview hapa hapa, tuliongea kuhusu swala la Konkoni, leo tunazungumzia tena swala la Augustine Okrah. Tena ya Augustine Okrah hii mara ya pili.
Ndio maana nikasema kwa level klabu kama Yanga, kwa level ya klabu kama Simba, huu sio muda wao tena kudaiwa kwa madeni kama haya, tena yenye kujirudia rudia. Ndio maana nikasema viongozi katika hili wakae. Moja, inachafua brand ya timu. Lakini pili, inawakatisha tamaa wachezaji wakubwa wanaofikiria kuja kucheza Yanga na Simba. Kwa hiyo naamini viongozi watalipa ile deni kwa wakati, na naamini tutakwenda kufanya usajili bora kwenye dirisha dogo.
Walau kwa ufupi tumalizie kwenye hili Dosa. Young Africans inaingia kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tumeona tayari hamasa zimeanza kufanyika. Dimba la Benjamin William Mkapa, wananchi mnaitwa. Na tayari kocha Miguel Gamondi na kikosi chake, wachezaji ambao wako ndani hapa hawajaenda kushiriki michezo ya kufuzu AFCON kwenye timu za taifa, ameanza kukifua kikosi chake kuelekea katika michezo hiyo. Image yako nini ambacho unakiona kuelekea huo mchezo? Mapema sana mnampasua Al Hilal Omdurman.
Mchezo mgumu. Mchezo na moja, ya kuwa ni mchezo mgumu kutokana na uhalisia wa nini? Wa hayo mashindano. Haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huwezi ukamdharau mwenzako. Ni michezo ambayo inahitajika mikakati zaidi ndani na nje ya. Naamini technical staff, naamini viongozi, naamini wachezaji, na sisi kama mashabiki tutakwenda kutimiza majukumu yetu. Tutakwenda kuishuhudia timu yetu kwa kuisupport, kuhakikisha tunafanyaje, tunakwenda kushinda mchezo. Lakini lazima tuelewe tunakwenda kucheza na timu ambayo inatujua sisi kama klabu ya Yanga. Tunakucheza na timu ambayo tuna kumbukumbu nayo mbaya kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ilikwenda kututoa kwenye mashindano ya klabu bingwa misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu, tuungane, tushirikiane, twende kwa pamoja tukaisupport timu yetu. Najua kuna wengi wanatufuatilia kutoka mikoa mbalimbali. Tunahitaji kushinda kwanza mchezo wa kwanza, tujipe matumaini ya kwenda hatua ya robo finali. Uwezo wa wachezaji sina mashaka nao, technical staff sina mashaka nayo, viongozi ndo kabisa. Niwaambie wananchi, mchezo ni mgumu, lakini matumaini yetu ni makubwa sana kwenda kushinda huu mchezo.
Lolote la mwisho la kuongea na wananchi? Mimi nataka leo uongee na wananchi tu, sitaki wadau wa soka na kuulizaga wadau wa soka, maana kuna wengine wametulia nyoyo zao. Wananchi unaongea nao nini?
Nawapenda. Nawapenda sana.
Una mengi, japokuwa kuna wengine unawavuruga sana Dosa.
Nawapenda sana. Nawapenda sana. Kuna wengine uelewa. Kuna wengine wana shida ya huo uelewa. Tumefahamiana hapo?
Wengine uelewa, kuna wengine wana shida ya huo uelewa, wanapokuwa wanamaanisha nini?
Ya huo uelewa. Yaani kuna wengine wanaamini nikisema Stephane Aziz ameshuka kiwango, wao wanaona kama vile mimi nimeidhalilisha klabu. Wao wanaamini kama vile nimemkosea Stephane Aziz. Lakini niwaambie, maisha ya mpira ndivyo alivyo. Hauwezi ukawa bora muda wote.
Kwa comment wakubali kuzipokea.
Comment wakubali kuzipokea. Tunawakumbusha wachezaji namna gani sisi tunaumia kama mashabiki wao. Tunawakumbusha wachezaji namna gani watani zetu wanavyotutukana kwenye vijiwe. Kwa hiyo kama leo tukimwacha Stephane Aziz Ki kufanya anayofanya, tutaporomoka zaidi. Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana kwenye bara la Afrika. Rekodi zake msimu uliopita nilikupa, nikakwambia ukitaka kumfananisha Stephane Aziz, nenda kawachukue kina Luka Modric, nenda kawachukue kina Toni Kroos
Namba 10 bora kwa kutokea.
msimu 23 24, nenda kawachukue kina Jude. Kwani nilimpamba kwa bahati mbaya? Au nadhani ni sifa zile? Nilimpa kwa sababu kwa kile alichokifanya msimu huu. Lakini msimu huu mpaka sasa Stephane Aziz Ki mimi binafsi ameniangusha, sijui wao. Hivi leo Stephane Aziz kwa kariba yake wa kushindwa na Charles Ahoua, si kwamba ni mchezaji mdogo, si kwamba ni mchezaji mbaya, lakini huwezi ukaniambia kati ya Charles Ahoua na Stephane Aziz Ki ukaniambia Charles Ahoua ni bora kuliko Aziz Ki. Hakuna kitu kama hicho. Tena waambie kabisa watu wa Simba, tunatambua anachokifanya Charles Ahoua, lakini wasisubutu kwenda kumchukua daraja la Stephane Aziz Ki kwenda kufananisha na Charles Ahoua. Ni uongo.
Sikia sifananishwe na yoyote.
Nilikutajia watu ambao wanastahili kufananishwa na kina Stephane Aziz Ki kwa namba zake. Lakini msimu huu mechi ya 10 Stefano ana goli. Mimi binafsi inaniuma kwa namna Stephane Aziz Ki anavyocheza mpira, sio kucheza ligi za Afrika. Na ndio maana ukiangalia njia za Stephane Aziz Ki alizopita, unakuja gundua kwamba kuna sehemu moja alipotoka mchezaji bora duniani mara 10 zaidi. Leo Messi, Azizi amefika huko. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa uwezo wake uliokuwa nao ndani ya mguu. Na yeye mwenyewe anajua hilo. Na yeye mwenyewe ukimuuliza Stephane Aziz ni mchezaji gani unamwadimai, atakwambia ni Leo Messi. Na ndio maana unaona kuna vitu anavifanya kama Messi. Amekosa speed tu. Lakini ana creativity ya kutosha, ana skills za kutosha, na ana nguvu za kutosha Stephane Aziz. Kwa nini afungi?
Na mashabiki wa Young Africans, kuna swala ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao na comment nyingine. Kuna video alimuona juzi akivuta shisha, sijui yuko club anaenjoy. Wachezaji kwani hawataki kupewa time ya kuenjoy? Maana watu wamekuwa discuss wachezaji, yani kama mchezaji sio binadamu vile, yani kama huo muda hataki kuupata yani.
Wanaruhusiwa kuenjoy. Wanaruhusiwa? Waambie mashabiki, waambie watazamaji na wadau wote wa mpira. Wachezaji wanaruhusiwa kuenjoy. Wachezaji wanaruhusiwa kukutana na wake zao. Wachezaji wanaruhusiwa kukutana na familia zao. Tujiulize ni muda gani? Tujiulize ni muda?
Maana ile video imekuja baada ya Young Africans kupoteza hii michezo miwili. Sijui ni ya lini.
Mimi sina uhakika na lini. Lakini kama ni kweli baada ya huu mchezo Stephane Aziz Ki ametukosea sana. Sisi tumeumia. Na sisi tunaamini miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutuvusha kwenye mafanikio tunayohitaji ni Stephane Aziz. Clip kama zile kwake ni brand ambayo inachafuka. Mimi sikufurahishwa kabisa na ile tabia, kwa kuwa naamini kwamba amefanya baada ya mchezo wa Azam. Lakini kama alifanya kipindi cha mapumziko, aendelee kufurahia maisha. Sisi wenyewe tunatamani kufurahia maisha, lakini sema mifuko yetu sio. Sisi wenyewe tunatamani kufurahia yale maisha, lakini mifuko yetu sio. Stephane Aziz Ki ana tabia ambazo mimi binafsi hazinifurahishi. Moja, sisi kesho tunacheza na Tabora, Simba leo anacheza na KMC. Lakini Stephane Aziz Ki amekwenda jukwani kwenda kuiangalia mechi ya nani? Ya Simba Sport Club.
Sio mara ya kwanza kwenda kutazama mpira.
Na ndio jambo ambalo sisi linatuchukiza. Kwa nini sisi kesho tunacheza, wewe unakwenda kuangalia mechi nyingine? Kwa nini usifocus na mechi yako? Sijui unanielewa JR? Ndio jambo ambalo sisi au mimi linanichangaza. Tumemzungumza sana Stephane Aziz Ki hii wiki. Lakini naamini Stephane Aziz Ki atarudi ule msimu ujao kwenye hizi mechi zilizobaki. Ametusikia. Kuna mtu anatembea naye anajua Kiswahili vizuri sana. Mmoja anamwambia, umemsikia Dosa alivyokusema? Anasema wewe ni mchezaji wa namna gani? Sisi tunafungwa, wewe unakwenda kuvusha shisha. Acha. Yule bwana anamtafsiria amefanyaje? Amekwenda kumwambia. Stephane Aziz Ki akauliza huyo kijana anatokea wapi? Watu wakamwambia anatokea stesheni. Akanambia mwambie nimemuelewa. Kwa hiyo Babu Ali kupitia JR, Stephane Aziz Ki anarudi kwenye ubora wake ambao tulikuwa tunaujua na tunautarajia.
Najua mna shida na Stefani tu. Pacome performance yake unaona iko sawa?
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Ni yule yule wa msimu uliopita.
Yuko vizuri. Hata kama amepungua kwa 5%, inawezekana na kutokupata nini muda wa kutosha wa kucheza zaidi, au yale majeraha yalompata. Lakini pia siamini kutokana baada ya kupata majeraha alirudi uwanjani vizuri, si ndio? Mimi naamini kwa sababu hapati muda wa kutosha zaidi. Lakini Pacome ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao kama sisi wa Tanzania tunajivunia kuwa naye.
Mimi nikushukuru sana Bwana Dosa, leo tumeongea muda mrefu sana kwenye kibustani chetu hapa.
Asante sana, karibu sana ndugu yangu.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.